Na Nandy ameonekana ni mtoto ambaye anajitoa sana kwa familia kusema kweli.
Sana.
Alianza kujitoa kwa familia mwaka gani au wakati gani?
Alianza kujitoa. Yaani unajua kwa mfano kama alivyokwenda Nigeria, alivyopata ushindi ule, alivyorudi na ile hela kama milioni 40 hivi, watu walifikiria kama ndio alipoanza kusema kuingiza visenti.
Mm. Mhm.
Lakini wakati huo huo kabla hajaenda Nigeria alikuwa anaendaga kwenye hizi nini bendi.
Bendi ya kwa Banana.
Bendi kwa Banana. Eh.
Kwa hiyo kule Banana alikuwa analipaga kama 70,000, anaangalia kazi inapokwenda, siku nyingine laki.
Mm.
Lakini akija unaweza kushangaa ana laki yake, anakuambia labda chukua 50,000 kanunue labda sukari nini, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo alionyesha ni mtoto ambaye alikuwa ana moyo. Alafu ni mtoto ambaye alikuwa anakuwa anafanya mambo yake huku anaangalia familia yangu labda ikoje, inaenda vipi, natakiwa nifanye nini. Yaani yeye sio binti yule ambaye alikuwa mbinafsi. Unajua kuna mtu mwingine anapata hela yake lakini anajiwazia tu yeye.
Mm.
Yeye alikuwa anapata pesa lakini anawaza familia. Sisi tulikuwa tunawaza anapata pesa tunafurahi kwamba atajikimu na matatizo yake, mahitaji yake mwenyewe binafsi, lakini yeye hawazi hivyo. Yeye alikuwa anawaza apate pesa asaidie familia yake.
Okay.
Kwa hiyo alivyoenda Nigeria, kweli alivyorudi, alifanikiwa kupata hiyo pesa.
Mm.
Cha kwanza alichokifanya kabla hajafanya kitu chochote, alinipa mimi kama milioni 5. Akampa na babake milioni 5.
Mm.
Akamwambia, mama, hizi hela chukueni, kila mmoja piteni kwenye madeni yenu yale madogo madogo, mclear madeni.
Eh, bwana.
Wakati huo vikoba huko ndo usiseme. Yaani ni vurugu mechi mpaka unataka kukimbia mji. Tukaona kama Mungu yani kashuka.
Eh.
Yaani Mungu kashuka.
Iliponea chupuchupu watu wa vikoba waje nyumbani kuchukua vitu.
Yaani mpaka ndani nishaekwa.
Mm? Acha bwana. Kwa muda gani?
Hamna masaa machache.
Ulikuwa unadaiwa kiasi gani?
Yaani sikwambieje. Yaani unajua mambo ya mikopo.
Eh.
Unadaiwa huku, unachukua huku. Yaani unakaza kufaulisha mikopo.
Eh, kabisa.
Ili tu yani unapoza huku, unaokoa huku.
Eh. Eh.
Ndio ilivyokuwa. Kwa maana hiyo kwamba ilikuwa inawasumbua sana watoto.
Na wakati huo ulikuwa unadaiwa kama shilingi ngapi ambayo ilikufanya uwekwe ndani?
Yaani hiyo mama mpaka akaniweka ndani.
Mm.
Yaani mimi nilikuwa nadaiwa kwenye vikoba kama milioni 2.5 hivi.
Mm. Mhm.
Nikaichukua hela kwa mama mwingine, nikaipeleka kule kwenye vikoba kama vile kuwapooza.
Mm.
Nikamwambia yule mama, mimi baada ya siku 3 nakupa hii hela yako. Ikafika siku ile sijapata. Yule mama akajua mimi namdanganya.
Mm.
Ndio kaja juu mpaka na mapolisi.
Acha bwana.
Wakati huo mimi nawekwa ndani, Nandy yuko njiani anaenda Nigeria. Kuna safari nyingine kwa ya Nigeria anaenda.
Mm.
Kwa hiyo Nandy anapanda ndege ya airport, mimi niko ndani. Kwa hiyo mpaka anafika ya Nigeria analia tu. Na wakati huo hajui afanye nini.
Na wakati huo alikuwa hajapata pesa bado.
Wakati huo alikuwa bado hajapata pesa. Kwa hiyo akawa ni yule anafanya kazi kwa uchungu yani.
Mm.
Yaani kwamba sitaki kumuona mamangu anasononeka, sitaki kumuona babangu anasononeka.
Mm.
Yaani hivyo.
Na ulikaa ndani kwa saa zisizopungua ngapi?
Kama masaa 3 4 hivi.
Okay. Polisi wapi?
Buguruni.
Okay.
Kwa hiyo baadaye baba alijitahidi alivyoweza, akaongea na yule mama na wote wakaja, yeye na yule mama akanichukua.
Mm.
Tukaambia tutakupa hela yako.
Mm.
Tukukaa kuna ndugu yangu mmoja akanipa kama milioni 1.500,000.
Mm.
Nika nimempelekea hati yangu ya shamba. Nikamwambia naomba kae na hii hati, mimi nipe hizi pesa niweze kumlipa mtu. Akaniambia siwezi, wewe ni dadangu, siwezi kuchukua hati yako ya shamba kwa ajili ya kulipa deni la mtu.
Mm. Mm.
Mimi hapa nitakusaidia milioni 1.500,000, wewe mpe tu.
Mm.
Ukifanikiwa kupata ile pesa utanirudishia. Nikamwambia sawa. Lakini ilikuja ile hela hata sikumrudishiaga, na yeye mwenyewe alinisamehege tu huko juu kwa juu.
I say. Mzee, siku unapewa milioni 5, kitita cha milioni 5 na Nandy.
Yeah.
Siku ya kwanza ilikuwa siku ya aina gani kwako?
Yeah. Bana, si hiyo sitaki hata kuikumbuka hiyo.
Eh.
Maana ilikuwa kama nini si imeshuka hiyo.
Eh.
Sababu kama unavyosema kwamba kweli kilikuwa wakati huo Nandy ana fight kuhusu hiyo nani hiyo huko Nigeria.
Mm.
Kilikuwa ni kipindi kibaya sana. Kilikuwa ni kipindi ambacho tulikuwa kwenye mama madeni, mimi mwenyewe huku na mimi pia nilikuwa nimechukua hela access, ikawa imefika mahali imekwama.
Mm.
Hairudishiki. Sasa ilichukua kama milioni 3.
Kama kiasi gani? Yeah.
Kwa hiyo ikawa nimeenda nimelipalipa, ikawa imebaki kama 500,000.
Mm.
Ndo kipindi hicho sasa mama ana deni, mimi nina deni.
Mm.
Ndo sasa mtoto anakuja na milioni 40.
Bwana.
Yaani siku hiyo tumekaa kwenye asubuhi tumeamka, yeye ndo kasharudi kutoka kwenye mashindano, amekaa kama miezi kama mingapi anasubiri hiyo cheki.
Eh. Du.
Tumekaa kwenye makochi unakunywa chai asubuhi, simu inaingia message 40 imeingia.
Mm. Eh. Bwana.
Ilikuwa ni shangwe sana.
Aisee.
Kwa sababu tuliona ni kama ni watu ambao walikuwa wako kwenye shimo wametolewa huko.
Umetolewa.
Kwa kweli.
Naelewa. Aisee. Na ulishawahi kupata milioni 5 ya pamoja kabla?
Ya kwangu mimi?
Eh.
Ya nisha mara nyingi.
Okay, mara nyingi. Sawa sawa. Na Nandy ni mtoto wa pili kuzaliwa. Dada yake pia amekuwa naye anahusika na familia kama hivyo.
Ya dada yake ndo yeye sasa hivi ndio meneja wake. Kwa sasa hivi ya.
Ah. Bwana. Business, family business.
Family business.
Okay. Na kwa hiyo baada ya hapo akaja akawapa milioni 5 5 mkamaliza madeni yenu yote.
Yote.
Yote kabisa. Hongereni sana.
Sasa.
Lakini hizi story sio ni za familia nyingi sana za kwetu kusema kweli.
Ni kweli.
Hata mimi mwenyewe mama alishakuja kuchukuliwa makochi cherehani. Kwa hiyo naelewa kabisa.
Nashangaa havipo. Yaani unakuwa mzazi unapitia katika hali yani ni ngumu sana.
I say. Ni ngumu sana.
Yaani ndio maana unaona watoto sijui kama wanajuaga. Yaani swala la Nandy mimi ningependa kama vile wengine wapate kama upako, yaani waambukizwe kitu ambacho Nandy anakifanya kwa familia,
Mm. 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 Na nyinyi hamkutaka afanye mziki kama ilivyo kawaida kwa mzazi yoyote.
mzazi yoyote.
Ataona mziki ni uhuni, especially kwa nchi kama za kwetu.
Kweli.
Mlikuwa mnataka awe nani Nandy?
Yaani sio kusoma kama kusoma tu kama wanavyosoma, yani hivyo kama alivyokuwa yuko marketing tunajua asome afu amalize apate zake kazi aajiriwe.
Eh. Ah.
Umeona eh?
Eh.
Kwa akili ya wazazi wote.
Eh.
Umeelewa eh?
Eh.
Ndio tulikuwa tunawaza vitu kama hivyo. Lakini sasa nakwambia na hiyo yote kwa sababu tulikuwa tunaona muziki ni uhuni, sijui nini, mtoto atapotea, ataishia kubaya, atafanya sijui nini.
Mm.
Wakati huo kuna watu wako nyuma unaona kweli wanafanya muziki na ukiwaangalia hawako sawa.
Mm. Mm.
Sasa unaona wako na yeye anaenda kule kule. Alafu ni mtoto ambaye umemkuza katika maadili mazuri ya dini nini.
Mm.
Sasa unaona jamani, sasa ni nini tena hichi?
Mm.
Lakini sasa inafikia hatua unaongea mpaka unachoka, inabidi sasa unyamaze.
Ese. Na Nandy mwishoni mwa mwaka jana aliwapatia nyumba, aliwajengea nyumba from the scratch kabisa.
Kabisa.
Nyumba kabisa.
Kiwanja alinunua kipya.
Kabisa.
Kipya kabisa.
Hiyo ilikuwaje hiyo moment? Hebu nihadithieni vizuri.
Hiyo ni issue ndefu hiyo.
Ya nyumba.
Ehe. Eh.
Hiyo ya nyumba hiyo ni kitu cha miaka kama 3 hivi.
Ehe.
Kwa sababu kama mama yake anavyokuambia ni kwamba Nandy ni mtoto ambaye alijitolea kwa wazazi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo nyumba ina maana yeye alikuwa anaijenga kama ya familia. Yani in such kwamba alitafuta kiwanja yeye kisirisiri.
Mhm.
Alikuwa anataka kama vile kutu surprise.
Aha. Eh.
Lakini baada ya kuona kwamba labda nikificha sana itakuja kuleta shida baadaye. Kwa hiyo ilibidi anipeleke site aliponunua kiwanja, akanionyesha, akaniambia tuchague sisi wenyewe ile ramani ya nyumba.
Mm. Mm. Mhm. Ehe.
Nikatafuta ramani ya nyumba nikaleta. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ikawa akifanya kazi zake, baba nimepata kiasi hichi, nenda kafanye kitu fulani.
Mm. Eh.
Baba nimepata kiasi hichi, nenda kafanye kitu fulani. Isikuwa na maana kwamba mimi nilikuwa najenga kwamba anajenga kwa ajili yetu. Mimi nilijua anajenga nyumba ya kwake, kwamba mimi naisimamia kama baba.
Mm. Eh.
Umeshaelewa?
Eh.
Kwa hiyo nyumba tumejenga mpaka nimeimaliza, imeisha. Ile tarehe 31 Disemba tumeshangaa, ndio surprise, anasema bwana hii nyumba ni ya kwenu.
Mm. Do.
Nimewajengea mimi.
Eh bana, amazing.
Amazing sana.
Nzuri.
Eh? Na
Sana.
Nzuri sana.
imeisha kila kitu yani.
Kila kitu.
Kila kitu iko safi.
Ndani makochi nini.
Kila kitu.
Kila kitu.
Na gari aliwapiga juu.
Gari bado.
Bado eh?
Gari bado.
I say hongereni sana.
Sana.
Mnawaambia nini wazazi ambao wanajua wanatazama sasa hivi na inawezekana wana watoto wana vipaji, sio tu kwenye mziki, labda mpira au nini, lakini hawakubali, hawataki kuwapa nafasi?
Okay. Ni kweli kwamba wazazi wengi wakisikia story kama hii tunayoitoa, najua sisi wa Afrika Tumezoea kwamba baba akiwa daktari, mtoto daktari.
Mm.
Baba akiwa fundi na mtoto awe fundi. Lakini tumekuja kugundua kwamba inabidi watu wabadilike, kwamba tuangalie watoto kwa kweli. Tuangalie kile kitu ambacho anakipenda, tuweze kuwasupport. Kwa sababu kwa kweli kama Nandy tungeamua kumlazimisha kwa sisi ambavyo jinsi tunataka, leo tusingekuwa na mjengo. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba kama kuna wazazi ambao wanaona kuna mtoto anaelekea kitu fulani, inabidi kumsupport. Ingawaje kusoma ni muhimu, sawa, lakini kama kuna kitu cha kumuendeleza ambacho unakiona, tusiwalazimishe kwamba lazima afanye kitu fulani.
Okay. Milioni 5 ambayo alikupatia ni pesa ambayo wewe ungechukua muda gani kuipata kwenye kazi yako ya ufundi?
Ni pesa ambayo kwa mfano kama mwaka mmoja naweza kuipata. Sema hauwezi kuishika ile direct kwa pamoja, lakini ile kidogo kidogo kwa mwaka inafika.
Okay. Mama, na kabla ya kupewa mjengo mpya, mlikuwa mmepanga au mlikuwa mnakaa kwenye nyumba yenu?
Tumepanga.
Acha bana. Kwa hiyo hii ni nyumba yenu ya kwanza kumiliki kama?
Kabisa kabisa.
Acha bana.
Kama tumekaa kwenye nyumba zingine na ijapokuwa za familia, tuwezi kusema yani kama ya kwetu kabisa.
Bana ndio ametisha.
Hiyo ndio nyumba yetu ya kwanza.
Mlandizi ipo?
Yeah.
Mlandizi. Na ni nyumba ya vyumba vingapi?
Vyumba 5.
5.
Kila room master.
Kila room master.
Yeah.
Hasira za Nandy hizo.
Kabisa. Mpaka ya chumba chake kipo.
Acha bana. I say this is very amazing. Na kabla ya hapo mnasema mlikuwa mmepanga. Huko kwa Mlandizi.
Hapo hapa.
Tuko Tabata.
Tabata. Na ni nyumba ilikuwa kubwa ama?
Ilikuwa kubwa tu. Nimesema room 3, yani nyumba self ya kawaida.